Afya katika jamii watakuwa na umuhimu wa hali ya juu wakati ambapo nchi inajitayarisha kupambana na athari za mvua ya El Nino siku chache zijazo. Kulingana na serikali, wahudumu hawa wa afya katika jamii watasaidia katika kukabiliana na magonjwa yatokanayo na maji chafu kama kipindupindu, haswa mvua hizo zinapotarajiwa. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed anaarifu.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa vifaa vya afya vitakavyotumika na wahudumu wa afya katika jamii, serikali imesisitiza umuhimu wa wahudumu hao wakati ambapo nchi inajitayarisha kupambana na athari za mvua ya El Nino.
El Nino usually comes with a lot of diseases. It also comes with an environment that ensures that the diseases spread at alarming rate. We are launching this at an opportune moment when we are expecting them to upscale what they are doing to make sure that we are going to have an El Nino with a difference now with that we have an army to deal with our disease burden at the primary level.
Kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua, mkutano maalum utakaohusisha washikadau mbalimbali unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha taifa liko tayari kupambana na janga hilo.
We need to work together between the national government and the county government so that as a country we prepare for the challenges that will come with El Nino and we have sufficient information to the people of Kenya, those who are on high ground, those who are in areas that are prone to floods. There is adequate information to the people of Kenya.
Wiki jana Wizara ya Afya ilitangaza kuwa imeunda kamati maalum itakayoangazia utayari wa nchi katika kupambana na janga hilo. Aidha, wizara hiyo imetekeleza utathmini wa vituo vya afya na uwezo wao wa kupambana na magonjwa yatakayotokana na mvua ya El Nino, kama vile magonjwa yanayosambaa kupitia maji kama vile kipindupindu. Wahudumu wa afya katika jamii watakuwa na kibarua kikubwa cha kuhakikisha Wakenya wana ufahamu wa magonjwa haya na jinsi watakavyojikinga nalo. Zainab Mohamed, TV47.
Mtazamaji, Rais William Ruto akizindua usambazaji wa vifaa vya afya 100,000 ambavyo vitatumiwa na wahudumu wa afya katika jamii. Vifaa hivi vimetajwa kuwa muhimu katika utoaji huduma za kwanza kwa wagonjwa.